Ajili ya neno hilo la shukrani. Na sasa nina imani kwamba kweli hija jimbo la Iringa haikukwamia Mkwawa, itaendelea. Mheshimiwa Baba Dekano Padre Dominic Ndola, paroko parokia ya Bikira Maria Consolata Mshindo, mimi ninayo heshima kukushirikisha madogo ya uchache wetu katika udogo wetu wa imani ambayo baada ya kupokea msalaba huu nimeyashuhudia ndani ya waamini. Na kwa kuwa leo pia tunasherekea hitimisho la hija ya msalaba mtakatifu wa Jubilei, sina budi kuyasema. Lakini pia leo kanisa tunamsherekea Mtakatifu Gregory Mkuu, Papa na mwalimu wa kanisa, ambaye alileta mapinduzi makubwa sana, lakini kubwa zaidi alisema juhudi za kichungaji zitaleta ustawi kwa waamini, na ustawi wa imani ya waamini unaleta furaha kwa wachungaji. Mimi napenda kulishuhudia hilo kwamba maneno yale aliyoyatamka huyu baba nimeyashuhudia pia kwenye parokia yetu ndani ya kipindi hiki cha siku 4 ambacho tumetembea na msalaba huu. Kwanza kwa siri tu ni kwamba waamini wa parokia ya Mkwawa wameubeba msalaba kama Kristo mwenyewe anavyotufundisha kwamba tunapaswa kubeba misalaba yetu na kufanya nini? Kumfuata. Na kama anasema mnataka kuwa wafuasi wangu, mjikane wenyewe, mjitwike msalaba na mnifuate. Wametembea wakiwa na ishara ya nje ya kubeba msalaba, lakini ninaamini yale yaliyoonekana kwa nje ndio yanaendelea ndani. Nimeshuhudia imani kubwa kwamba waamini ifika hatua kwamba wanagombania kubeba msalaba. Hii ni furaha kwangu mimi kwa kweli. Kama mchungaji nimefurahi kuona kwamba imani, mbegu ya imani iliyopandwa katika mioyo ya waamini hawa na kwa ushuhuda walioonyesha wa kutembea na msalaba katika jumuiya zipatazo 84, yaani za parokia nzima ya Mkwawa, watembea huko kote, tumetembea wakiwa wanabeba msalaba huu. Tumepokea neema na baraka na imechochea imani yetu. Kama alivyosema Baba Ndola kwamba kile tulichokionja wakati tunatembea na msalaba huu kikaendelezwe siku hadi siku kwa kuonyesha, kudhihirisha imani yetu kwa maneno na matendo. Tumepokea msalaba ambacho ni kisakramenti na tumetembea nacho, tumekibeba. Tusiweke tena visakramenti vya dunia huko katika familia zetu, na hakuna kisakramenti cha dunia zaidi ya nguvu za Mungu. Ni nguvu za Mungu ndiyo zinazopaswa zitawale katika maisha yetu, kama tulivyomshuhudia Kristo kwa ulimwengu, ambapo kwa watu wasioamini msalaba ni kikwazo, lakini kwetu sisi ni ishara ya uokovu wetu. Tuende na huo upya wa mwili na roho. Tumeuvua utu wa kale, tuuvae utu upya kwa nguvu ya msalaba huu. Yote tuliyoyaomba, tuombe Mungu aendelee kutumiminia neema na baraka, hata kama hujayapata leo, lakini amini kwamba ulipotembea na kisakramenti hiki ni chemichemi ya baraka, ni chemichemi ya neema. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, tunamshukuru Mungu na washukuru sana wana Mkwawa, viongozi wa halmashauri walei parokia, viongozi wa halmashauri walei Igango. Mimi nimeonja nasema kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Nimeonja hilo kwa sababu hawa wote ninaowataja tumetembea pamoja, na mimi haijalishi, nimewaambia hata huko kwamba nilipofika hapa nimewaambia hata kama nilikuwa naungua na huo mionzi ya jua usoni kwangu, ngozi yangu inaharibika, lakini utu wangu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Hayo ndio maana nilipata nguvu nikatembea na hao wote. Hakuna siku ambapo msalaba ulipo nipo. Basi, na ndio siri ya mafanikio ambayo imenifanya leo nikabidhi msalaba huu ukiwa salama salmini, na waamini wangu wakiwa wanafurahi. Kwenu wana Mshindo, nakushukuru sana Baba Ndola, Baba Dekano kwa kuja kupokea msalaba, na kwa wana Mshindo ambao mnapokea msalaba huu, mimi nawatakia mema yote mnapoianza hija hii. Kwa kuwa tayari nimekwisha wabariki, ni swala tu la kuanza maandamano kuchukua msalaba.
Baba auweke kwenye gari au aanze kukabidhi waamini, atajua yeye. Hayo ndio madhehebu ambayo mtayafanya kama parokia. Lakini nawapenda kuwashukuru vyama mbalimbali vya